Jana mimi, Mheshimiwa Spika, mimi lazima tulikuwa na spika hapa. Unajua Mheshimiwa Spika, jana nilitembea sana. Jana nilikuwa nafanya survey na survey zenye nilikuwa nafanya survey za hizi bunge la mwananchi. Jana nilikuwa Githurai, nikaenda Jeevanjee, nikakuja hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Bwana, tusike tu, tusikize kitu.
Mheshimiwa Spika, nataka uangalie ripoti yangu kwa sababu unajua mimi pia nimekolea kolea kwa hizi bunge la mwananchi. Mheshimiwa Spika, bunge ya mwananchi ya Githurai wako na haja kubwa ya kujadili mambo ya taifa, ijapokuwa wajui standing orders vizuri, na mambo ya William Ruto huko haisikizwi. Nilipoenda Jeevanjee wako na standing order, lakini hawana nini heckling mingi na goons wengi.
Na bunge pia inaanza mapema.
Mheshimiwa Spika, ijapokuwa pia hao hawataki mambo ya serikali, wanapinga serikali kwa vitabu huku, na sisi tunaunga serikali kwa nguvu zetu.
Ya hii simu inani
Mheshimiwa Spika, hata kama sijui mahesabu, nataka kukuweka kwa mahesabu leo. Sisi bunge yetu haiko kwa magorofa, Mheshimiwa Spika. Unaona William Ruto, hii pesa inaongelewa 1.3 billion trillion, sorry, 1.3 trillion.
Trillion.
Mheshimiwa Spika, ni kila mwananchi wa Nairobi ako na kitambulisho, anapanga line, anapewa milioni 1.
Imagine.
Mheshimiwa Spika, sisi hatuna ghorofa. Wewe ukiweko kwa hiyo hesabu ni kama umenyang'anywa moja yako, ni kama mimi nimenyang'anywa nyingine yangu, Mheshimiwa Spika. Lakini kwa sababu ya nguvu yako wewe unaamua kuunga serikali kwa sababu Mkikuyu wako hiyo ng'ambo na wewe unataka kukaa hii ng'ambo. Mheshimiwa Spika, nikwambie leo ili Mheshimiwa Spika, mimi nasema kila mara ili upokee sakramenti kwa Catholic. Mheshimiwa Spika, hii hesabu imeanza kushinda wale wameenda discussion ya hesabu. Nimekwambia milioni 1 ikigawiwa watu milioni 1.5.